Huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Na huyu ndio mwenye jina lake. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kweli ameweka neema ndani yake. Leo nilijiandaa haraka haraka sana, nikajua nitatangulia labda nipande daladala, lakini nikashangaa naye anajiandaa pamoja na mimi. Akanileta kwa gari hadi hapo na bado ananisubiri atanirudisha. Amen. Shangilia Bwana. Haleluya. Shangilia Bwana kwa ajili yake. Kwa kweli amenionyesha upendo, lakini baadaye mzee nitakulipa huo upendo ulionionyesha leo. Amen. Amina. Shangilia Yesu kabisa, shangilia Yesu kabisa. Endelea kumshangilia Bwana. Amen. Lakini ninawatambulisha kwenu wana praise wote ambao wametuhudumia siku ya leo, na wakati naomba wana praise waje huku mbele. Nawatambulisha kwenu wana praise wa section yetu ya Mabwepande. Karibuni sana. Sasa wakati huu nitamkaribisha mgeni wetu rasmi, baba yetu mwangalizi, na atatambulisha wale aliofuatana nao. Wakati baba yetu mwangalizi anakuja, naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri ya shangwe tukiwa tumesimama juu. Wakati baba yetu anakuja, naomba tumshangilie Bwana. Hebu mshangilie tena Bwana kwa vijelejele vingi, nderemo na vifijo na utukufu wote ukamwendee Mungu wetu. Karibu sana baba yetu mwangalizi. Amen. Na ndo atakwenda kutufungulia kongamano letu.
Kuna mtu mmoja anataka kumtambulisha. Unajua mimi Mungu amenipendelea sana, kwa sababu wanaume wote duniani waliooa wameoa wanawake, ila mimi peke yangu nimeoa mke. Kwa hiyo huyo mke wangu atakuwa anakuja hapa mbele, alafu embu nisikie makofi makubwa ya kutosha. Mama, mama, mama huyo chombo kweli kweli. Hebu ongeza makofi kwa ajili yake. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe wanawake. Amina. Ninamshukuru Mungu sana. Nimeshajitambulisha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwangalizi. Namshukuru Mungu amenipa mume mzuri, mtumishi wa Bwana. Hebu tumpigie Yesu makofi. Amen. Asanteni na Mungu awabariki. Amen.
Makofi, msindikize kwa makofi anaporudi. Ndugu Mheshimiwa Mkurugenzi wa WWK Section ya Mabwepande, makamu wako, katibu, tunza hazina na kamati yote, ndugu wachungaji wote, wanawake kwa wanaume ambao mmekusanyika hapa, ndugu viongozi wa matawi wa WWK na kamati zenu, ndugu wanawake wote watumishi wa Kristo ambao kusanyika hapa, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nitoe hongera nyingi sana Kwa maana mazuri, licha ya kuwa na muda mfupi sana wa kufanya hivyo. Yamefana na mmependeza na imefana. Nategemea mambo makubwa sana yatakayofanyika hapa. Hongereni sana kwa mwitikio mzuri, sio tu mzuri, mzuri sana. Japo section ni mpya, idara hii ni mpya katika section mpya, lakini kwa mwitikio huu ninauona moto wa WWK ukiwaka katika section yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe shukurani nyingi sana kwa Mungu zangu. Kwanza kwa Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwepo hapa, kwa sababu bila yeye hakuna kitu kinaweza kufanyika. Lakini napenda nimshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli kubwa kiasi hiki. Sichukulii nafasi hii kiwepesi au kimazoea, pengine kulingana na katiba, lakini nimeipokea nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mwingi, na kwa kweli nimethamini sana. Nimethamini sana. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu mkurugenzi, makamu wako, katibu, mtunza hazina na timu yote ya wanawake ambao mlikaa mkaona ya kwamba huyu mtu mdogo sana anayeitwa Zekaria Shila awe ndiyo mgeni rasmi katika kongamano hili. Kwangu mimi, kama nilivyosema, nimepokea kwa hofu na kutetemeka. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini awabariki sana pia wote ambao wanawake mmekuwepo kuunga mkono maono haya ya viongozi wenu, ambao ninajua hata na ninyi pia, kwa sababu hili kongamano la kwenu, naamini na ninyi pia mmekubali kwamba mimi ndiwe mgeni rasmi kwenye kongamano hili. Na kama ni kweli na nyie mlikubali, hebu wote mpigieni Yesu Kristo makofi makubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa ujumla wake, basi wanawake wote kabisa wa section hii, section hai, section moto, section ya Mabwepande, ambayo naamini kwa moto huu utafika wakati ambapo section hii itaongoza katika section zote za katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa sababu kuna viongozi wenye mzigo, wenye maono, walio moto, wasiopoa katika kuifanya kazi ya Mungu chini ya jembe, chini ya jembe, chini ya jembe la section hii, na wala sio jembe, niliita nilikatapila la section hii, na huyo sio mwingine ni Eliaichi Star Son Macha. Hebu makofi makubwa na vigelegele na shangwe za kutosha. Jamani, haleluya.
Mimi nataka niwatie moyo na kuwapongeza. Mna kiongozi, mna viongozi moto, mna viongozi hai, mna viongozi wazuri, mna viongozi wenye maono, mna viongozi wenye macho. Hebu wapigieni makofi, mpigieni makofi Yesu kwa ajili ya hilo. Lakini mwenyeji wetu nikushukuru sana kwa kutukaribisha. Tunajisikia vizuri. Unajua ukikaribishwa mahali unajisikia uko huru, yani unajisikia vizuri. Na sisi tukiwa hapa tunawashukuru sana kwa sababu tutakalia viti vyenu, ukumbi ni wa kwenu, tutarukaruka hapa kwenye ukumbi wa kanisa lenu mlilojenga. Lakini mziki tutatumia mziki wenu, kuna vyombo hapa, umeme wenu bila kututoza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hebu ongeza makofi kwa ajili yao. Na sasa nitoe wito kwenu ninyi wanawake kwa kufika hapa. Ninaomba sana na iwe hivyo kwamba usibaki, yani kongamano hili litakapokuwa linakwisha, usibaki kama jinsi ulivyokuwa. Kongamano hili liwe sababu ya mabadiliko makubwa ya kupiga hatua kwenda to the next level, kwenda kwenye level nyingine. Hapo ndipo ambapo kongamano hili litakuwa na faida kwako. Lakini kama umeingia leo, umeanza na leo na kesho na kesho kutwa na Jumapili ukamaliza, alafu tunapomaliza unatoka ukawa kama jinsi ulivyokuwa, kongamano hili kwako litakuwa limekosa faida. Jamani, sawa sawa. Tumekuja hapa kuchota, kuchota hekima, kuchota maarifa, kuchota mafundisho na vitu vingine vingi vya kutusaidia ili tuwe wanawake bora zaidi, wazuri zaidi, wa viwango vikubwa zaidi, wenye kujaa roho zaidi, wenye kufurika zaidi, wenye nguvu za Mungu zaidi, wenye ushindi wa Mungu zaidi, walioiva sawa sawa, ambao mtakuwa baraka zaidi hata kwenye familia zenu. Hayo ndiyo matumaini yangu mimi kama mgeni rasmi kupitia kongamano hili. Na kama kweli nao unatazamia kuwa mtu mwingine baada ya kongamano hili, shauku yako ni hiyo na kiu yako ni hiyo, embo mpigie Yesu makofi, kwa sababu shauku yako na kiu yako ni njema sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu umekaa naye, muulize kiu yako na shauku yako ni nini baada ya kongamano hili. Amejibuje? Amesema atarudi nyuma. Anasema atakuwa anapiga mark time. Amesemaje?